Khalif Kairo ni conman. By the way, for the longest time tulikuwa nadhania hey, Kairo ni yule jamaa wa kujituma, ni jamaa na show my youth jinsi ambavyo tunafaa kwa tukiishi. Here comes another information that Khalif Kairo ni mkora, ameibia watu magari nyingi in the name of I'm not a conman. I'm not that particular conman. That is Khalif Kairo ambaye ni mkora ambaye aliweza kutuuza wakati wa Gen Z movement, akajifanya alikuwa maandamano na hakuwa. Ladies and gentlemen, before all that, na venye tunafaa kufanya biashara, lakini ilifikia mahali hata sisi tukajiuliza, jamani, kwani hii biashara ya Kairo kazi yake ni kuskyrocket, inaenda inaenda, kwani hakuna time waga inaenda hivi? Lakini huyu jamaa ni conman because alienda akafanya interview na Eotwe, that is Every Other Time with Eric, na after kufanya ile interview ni kama kuna client mahali alisikia, hey, amesinywa, alisikia lazima huyu jamaa alale ndani. Sasa hajadeliver BMW, another car, another money, another dollar. Sijui sasa kuna mtu ana believe Kairo huko nje. Kuna nani huyo ana believe Kairo hadi saa hii? Who is that guy? Nani huyo ana believe Kairo? Because we have been saying all this time. Kesi ya kwanza tukasema ni tu God anamtest. Ya pili ni God tu anamtest. Kwani God anamtest na gari nane hajadeliver jamani? Na kila mara huwa anashikwa analala huko ndani. And by the way, note this. His former girlfriend or the last girlfriend, that is Wavinya Maria, aliweza kutoka mbio siaka. Wakati alipata hii jamani kama anakapitia, yeye alitoka siaka. That's it. Na kuna mahali, kuna sijui kama hiyo kapicha tutakapata, but nikipata nitaweka hapo. But nilipata mahali Wavinya alikuwa anaulizwa, hey, kwani ulitoka Kairo wakati ilikuwa ina matter sana? Yeye akasema, ai, Kairo ni nani? Yeye anajifanya ni kama hata hamjui saa hii. Just imagine. You know one thing with some of the ladies, sitaki kusema all of the ladies, but they are all the same. Wanafanana wote, but Wavinya is different. Kairo akamtetea akasema, sijui anakaanga aje, ako poa, hata we are married, sijui nini. Mko married na amekutoka saa hii. Aliingia kwa kesi ya kwanza akaona, hapa siwezani kushinda kwa kesi kujichafuria jina. Katoka mbio. Kuna mtu nimeona pale Twitter ama X akisema that we are enjoying Khalif Kairo's downfall. No, we are not enjoying. We are learning. We are learning from Khalif Kairo's mistakes. Usiwahi kula do ya client. And do you know one thing? Khalif Kairo ni mtu mjinga sana because this is Nairobi na Nairobi ama this is Kenya. Alafu unakataa na pesa ya mtu, mtu hujui hata ni wapi ametoa hiyo pesa by the way, alafu akakuja akainvest anataka kununua gari and you unajifanya kichwa ngumu, unaenda na kula na milaya all that particular money. Huogopi kifo? Because haka kajamaa this kaguy Khalif Kairo Wambui, she, acha nikaite she because kana behave kama she. Khalif Kairo, she is behaving like hata sijui. Haogopi risasi because hii Nairobi ukatae na pesa ya mtu, hujui ni biashara gani wanga anafanya, alafu unatembea huku ukijipiga kifua, Clement sijui na nani na nani, au ni mahaters. Jamani, utakufa vibaya, utakufa vibaya.
I pity Kairo so much because hii ni ile nasikianga ni kifo ya kujiletea. Sahii hata reputation yake imeharibika kabisa because I don't think hata venye walikuwa wamebakisha kahope kidogo hivi, wale mafala kama wale followers wa ili kanisa la The Mighty what and what, you know that is the same, Labda ukuwe mjinga kiasi hicho, unapelekwa kwa shimo ukiona ushaona huyu jamaa ni conman na unamtrust venye atakudeliveria gari yako. I don't think so. And for Khalif Kairo even to succeed, for Kairo to succeed, I don't think he is in that particular position to learn a business by himself. Yanafaa tu kuwa marketing guru, that is all he can do. But learning a business, I don't think so. In terms of marketing, the guy is so good. But just imagine in this particular situation, amechukua gari ama ameoda. Mtu akifika mahali anatoa up to 5, hata kuna Range Rover ya kwanza ilikuwa kwa kesi of 25 million Kenya shillings Range Rover haikuwa delivered. Alifanya hivi hivi tu sijui akarudisha hiyo do. Mlisikianga hiyo story? Ilikuwa kubaya. Kwa time ilikuwa imefikia Khalif Kairo asahaurike because umecheza na gari ya 25 million hujadeliver, umekula do ya client. Maybe your client ni hawa clients ambao huanga wanauza unga ama wanauza Mary Jane. You don't know, maybe wanauza cannabis huku mtaa ama ni gun machineries, you never know. Alafu ajue umekula pesa yake, utatafutwa kijana na utafinywa. Unaweza tembeanga huku bila tu mikono hivi hivi because ulikula do ya client. Lakini Khalif Kairo tukikwambia jamani, wacha hii upuzi unafanya. Wewe unatuona kama mahaters, unasema wale ni mabloggers, wale ni podcasters, wale ni presenters, wale ni journalists ambao wamelipwa kukuchafulia jina. I think we were the first bunch of people tulikutetea kesi za kwanza tatu. Wakati zilipostiwa pale na Cyprian Nyakundi, tukakutetea kasema it happens sometimes in business. I remember Mwafrika doing the same thing. I remember Lynn Ngugi. I remember Eve Mungai. Wote walikutetea jamani. Right now what are you talking about? Wakati nimeona yeye gari la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, saba, imefika ya nane, ya tisa, ya 10, ai bado hujadeliver hizo magari. Afu unataka tukutetee. Haya, hatuwezi. One thing about I know about your former company enye umefunga sasa hivi, Kai and Karo. Mi kuna place tulikuwa tumetembea Turkana, kuna place tulikuwa tumetembea Nanyuki, kuna place tunatembea ilikuwa inaitwa Olmoran. Nilipatana na gari imeandikwa Kai and Karo. So I'm 100% sure ulifanya biashara ya kuuza magari, kuna watu uliuzia kabla Wavinya ingie kwa maisha yako, ukaanza kusambaratisha kila kitu. Kiburi ndio tu ilikuwa imejaa huku kwenye mitandao ya kijamii. Kairo, you are a criminal. You are a criminal. I cannot trust you. Even I cannot tell people to trust you because you have already ruined your reputation in terms of business, in terms of how even you handle these particular things online. Just imagine Kairo anakuja anaambia jamani hujadeliver, badala hata apologize aseme ama andikie clients wake wote awaambie jamani, tulikuwa tumepromise tutadeliver gari yako hii siku na hii siku, tafadhali tuongezee siku kadhaa tuwe tumejua venye tutashughulikia hii maneno yote. But it has come to unajipiga kifua unasema si ni kwenda tu koti tu, nakuja nashikwa sijui Kairo. Ikifikia place kama hiyo, hapo siwezi kujoin.
Hapo hata mimi nasema you are a true conman. Conman ambaye you need to apologize. You need to apologize and move out of that particular car business. Na walikuwa wameanzisha sasa wash wash ambayo inajulikana kama ile ya mandege, ilikuwa inaitwa Jet Global. Si hapo ungeosha matajiri na ungekufa vibaya. Jamani, ogopa watu wengine huku nje. Unafaa uogope because biashara zenye wanafanya huku ni kama hata hawaogopi kifo. Anyway, ladies and gentlemen, make sure ume like, subscribe na kushare. Jina langu ni Anthony Jengas. Tuonane. Bye bye.